Sio hukumu kwetu, bali ni tahadhari. Tahadhari kutokana na mienendo yetu. Lakini tahadhari hii inaweza pia kuwa ni hukumu kwako na kwangu, kama vile tahadhari hii ilivyokuwa hukumu kwa wale ambao hawakupenda na wala hakutarajia Yesu kuongea maneno haya. Tahadhari hii ni hukumu kwa sisi ambao tunaona kwamba ni maneno ya kutudhalilisha. Ya familia na kuwahudumia na kujitoa na kuwabariki. Masista wanasali kila siku, wanatuombea, wanakutana na magumu, wakati mwingine hawapati mahitaji yao wanavyopenda au wanavyotamani. Alafu leo hii mtuambie sisi tutatanguliwa na makahaba kweli? Makahaba ambao kila siku tunawasema vibaya, tunawatenga, na hata wakiingia kanisani tunaona kama vile wanakuja kunajisi kanisa. Wale wakuu wa makuhani, watu wa kuogopwa, watu wa kutisha, wenye nafasi zao maalum kanisani. Leo Yesu anawaambia watatanguliwa na makahaba na watoza ushuru, wale watu ambao wakiwakamata katika uzinzi hukumu yao ni kupigwa mawe mpaka wafe. Wezi, wanyang'anyi ambao wakikamatwa hukumu yao ni kusulubishwa msalabani, kukatwa mikono, kukatwa vichwa. Leo hao Yesu anasema watawatangulia. Wanakwaya mnakuja kuimba sijui mara ngapi kwa wiki, mmeamka asubuhi subuhi, mmependeza wenyewe na nguo zenu za Mtakatifu Yosefu. Makahaba wanawatangulia nyinyi. Atakayesema hivyo mtampiga mawe. Na wengine wana ndoa, mnawaona wale wengine leo na mwanamume huyu, kesho na mwanamke yule. Nyie mmetulia kwenye ndoa zenu na mnawasema kabisa wale wanaishi katika uzinaa, katika uzinzi. Leo Yesu anasema wale watawatangulia ninyi. Na hapo unaweza kusema basi bora wote tusiwe na ndoa, wote tuwe wawindaji tu. Sisi tumepokea ubatizo, ni wacha Mungu, tunatambulika kuwa wana wa Mungu kwa ubatizo.
Leo tunaambiwa makahaba, wale wenye dhambi, wale ambao jamii haiwahitaji hata kuwasikia, naambiwa hao watatutangulia. Ndugu zangu, ni kweli watatutangulia. Watatutangulia kwa maana ya kwamba maneno haya ya Kristo yasipokutafakarisha, yasipo kufanya ujiangalie ndani ya nafsi yako jinsi unavyoonekana na ulivyo, hakika tutatanguliwa. Jinsi mapadri tunavyoonekana, jinsi masista mnavyoonekana, jinsi wanandoa mnavyoonekana, sisi kama Wakristo, kama wabatizwa tunavyoonekana na vile tulivyo, hivyo visipooana, kama mapadri, kama masista, watawa, kama wanandoa, kama wabatizwa, kama Wakristo, tunaonekana kuwa wema, tunaonekana kuwa wacha Mungu, na ndio maana tupo kanisani. Lakini jinsi kila mmoja wetu alivyo, maneno haya ya Kristo ni lazima ya kutafakarisha. Lakini maneno haya tahadhari yake ni nini kwako ama kwangu? Tahadhari ya maneno haya ni kutukumbusha kuingia ndani ya mioyo yetu katika uamuzi wetu wa kumfuata Mwenyezi Mungu. Nataka tunaitika wakati ule unataka kabla ya kupewa daraja ya upadre. Naitika nataka, unataka kuyaishi hayo unayoyafundisha. Nataka, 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 kwa msaada wa Mungu nataka. Hizo ndio zile ndio za Kristo. Unataka kuweka nadhiri, unataka kuishi kama mtawa, nataka, hivyo vyote tunataka. Unataka maisha ya ndoa, nataka kwa hiari. Ndio sisi tuliosema ndio katika ule wito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini ndio yetu kwa mfano wa Kristo kwa wengine inakuwa kuwa sio. Na hapo ndipo tunapopaswa kutafakari jibu lile la kumtumikia Mwenyezi Mungu katika ndio ile, katika hiari ile. Ndugu zangu, lakini hakuna kitu kikubwa na cha pekee kubadilika, kumrudia Mwenyezi Mungu, kwamba kwa namna moja au nyingine sote tumemkaidi Mwenyezi Mungu. Na ndio yule mtu ambaye yeye alikataa, alimjibu baba yake hawezi kwenda kufanya hiyo kazi. Ndio wale ambao machoni wanaonekana kuwa ni wakosefu, kuwa ni wadhambi, lakini wanatafakari juu ya uovu wao, juu ya dhambi zao, na kuona kwamba wamemkosea Mwenyezi Mungu na wanahitaji kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na hao Mwenyezi Mungu anawajalia wokovu.
Anawajalia utimilifu, anawapokea kwa upendo. Na hivi ndugu zangu, tutambue maisha yetu mara kwa mara yanahitaji kuwa na muda wa kujitafakari, kuwa na muda wa kujisikiliza, kujisikiliza yale ambayo huwa unaongea kwa wengine, kujisikiliza yale ambayo huwa unayatenda, kujihukumu. Lakini hukumu hiyo inahitaji neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengine pamoja na kupata nafasi ya kujitafakari na kujihukumu, bado tunajiona kuwa tuko sahihi. Na ndiyo anatuambia nabii katika somo la kwanza Ezekieli kwamba mtu mwovu akaghaili na kuiacha njia yake. Kughaili, kuacha uovu, sio shurutisho, ni utayari wa mtu kujiona kwamba yeye ni mkosefu. Lakini kwa nini nabii Ezekieli anayasema haya? Kuna watu ambao tuna mazoea ya kupeleka lawama kwa wengine, kwamba katika maisha ya ndoa kunapokuwa na changamoto, basi daima sababu ya yote haya ni mume, sababu ya yote haya ni mke. Kwenye familia hatuna mafanikio, nasema sababu ya yote haya ni baba ama ni mama. We project, tunasukumia lawama ama tunataja sababu ni watu wengine. Mwenzako anakuuliza, vipi, mbona usomi na kesho kutwa kuna mtihani? Ah, yule mwalimu mimi hata nikisoma alama zangu ni zile zile. Hata nikisoma kwa yule mwalimu stoboi. Kuna wengine mnaita laana ya mti wa ukoo. Kuna wengine wa charismatic wanazo sana hizo laana ya mti wa ukoo, kwamba hata nifanye nini siwezi nikafanikiwa. Na ndio wengine wakija kuungama wanaungama na dhambi za babu zao, naungama na dhambi za babu, kwa sababu kama babu sijaungama dhambi zake mimi siwezi kufanikiwa. Na kwa maana hiyo huhitaji kufanya bidii ya kuhangaika na chochote. Na wapo wengine mpo wa namna hiyo, kwamba hata nikifanya bidii ni kazi bure. Mimi tangu mimi nimeambiwa mimi na baba tangu huko nyuma. Tena afadhali mimi, babu yangu walikuwa wanamrudisha na toroli, yani analewa, yani anakunywa klabu, anafunga yeye pombe zote anamaliza. Tena mimi afadhali hata mimi. Yani huoni kwamba wewe ndio sababu ya ulevi? Ah, mimi hata babu yangu sijui, sisi ukoo wetu babu yangu alikuwa anatembea tu na wanawake huyu na huyu, mimi mbona mimi nina wachache? Yani huoni kwamba wewe ndiyo sababu ya tabia hiyo? Na hivi huwezi kufanya bidii ya kubadilika, huwezi kufanya bidii ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Na ndio maana walimuuliza Kristo, huyu Katika hali yake hii ya upofu, ni nani aliyetenda dhambi? Yaani wanaamini mwingine ametenda dhambi, ndio maana huyu amekuwa hivi. Ukiugua, mkipata mahangaiko, mnaenda kuulizia, jamani, huko nani amefanya kosa? Sisi huku tuna maisha magumu. Lakini Nabii Ezekiel anasema kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake, na kila mtu Mwenyezi Mungu atambariki kwa bidii yake. Hivyo ndugu zangu, tujaliwe kwa ubatizo kuona kwamba Mwenyezi Mungu atakuokoa wewe, atakufanikisha wewe, atakulinda wewe, hata kama umezungukwa na wenye ugumu wa mioyo kumrudia Mwenyezi Mungu. Somo la pili linatuunganisha moja kwa moja na uzinduzi wetu wa jumuiya ndogo ndogo, hii jubilei ya miaka 50. Ndugu zangu, maisha ya jumuiya ni maisha kamilifu. Community life is a perfect life. So perfect. Lakini ukamilifu wa maisha ya jumuiya umejijenga katika upendo na sadaka. Hivyo viwili, upendo na sadaka. Upendo kwa wanajumuiya wenzako, sadaka kwa wanajumuiya wenzako. Tunakumbushwa katika Matendo ya Mitume juu ya jumuiya za kwanza za Kikristo kwamba yeye aliyekuwa na kidogo hakuona kwamba amepungukiwa. Hata na yeye aliyekuwa na ziada hakujiona mwenye zaidi ya wengine, hakujiona kuwa bora kuliko wengine. Huo ndio utimilifu wa maisha ya jumuiya na ndio furaha ya maisha ya jumuiya. Labda pengine hatulioni hilo ni kwa sababu hatuna upendo wa kweli kama wanajumuiya, hatuna sadaka ya kweli kama wanajumuiya, na ndio maana wengine watajiona kwamba mzigo wote ni juu yao. Jumuiya zingine hata kama usafi wanakuja wanajumuiya. Jumuiya nyingine kama usafi analazimika kiongozi kuja kufanya usafi. Lazima hapo hata kiongozi ataona maisha ya jumuiya ni mzigo. Na ndio maana na wengine wenu hamkubali kupokea uongozi, na wengine mnapokea uongozi katika ile ndio ya Kristo, katika ule mfano wa Kristo, ndio kwa Kristo, lakini sio katika kutekeleza majukumu ya uongozi. Kwa sababu linapokuja jambo la kijumuiya, sijui unafanya bidii gani kuhamasisha wanajumuiya wenzako. Unasema unakubali ndiyo, kama mwenyekiti, kama katibu, kama mhazini, lakini hiyo ndiyo ni kwa sababu ya hofu wengine au kwa sababu wamekuona tu unafaa, lakini hiyo ndiyo unaitumikia. Wakati tunazindua hii jubilei ya miaka 50 jumuiya ndogo ndogo katika ngazi ya dekania pale parokiani Msimbazi, sio tu St. Joseph lakini na parokia zingine zote, Tuliwatangazia kanisani. Lakini sio sisi ambao tungeenda kupita katika kila nyumba kuambia waje kule Msimbazi. Ilikuwa ni viongozi ninyi wa jumuiya kuhamasishana. Hivyo ndugu zangu, maisha ya jumuiya ni maisha kamilifu. Ukimwona mwenzako kuwa bora na ukamhudumia, anatuambia Mtume Paulo katika somo la pili tulilolisikia, muone mwenzako, waone wenzako kuwa ni bora zaidi kuliko wewe. Ukikutana na mwenzako umepiga sijui angel face yako, nimesema angel face afu naonyesha kwenye lips, angel face, sijui umepiga lip shine yako, umejikwatua mwenyewe kutoka kwa mwenzako, nimependeza, eti nikoje, unanionaje? Wakati mwenzako uso wake umekakamaa, unategemea kwambie nini? Unajiona wewe bora kuliko mwenzako. Mwenzako alikuwa na maji tu ya kunawa usoni, tena maji ya chumvi, unajua uso wake unapokuwa, alafu unaenda mbele zake, nimetokaje shoga, niangalie, eh? Waone wenzako kuwa bora kuliko wewe. Tuna habari ya Msamaria ambaye alimkuta yule aliyepigwa na wanyang'anyi, akampeleka kwenye nyumba ya kuhudumia wagonjwa ama hospitali. Hatusikii tena habari ya yule aliyepewa ile huduma. Badala yake jina tunalolisikia mpaka leo ni la yule Msamaria mwema. Kristo amejishusha na kujinyenyekesha, akadharaulika kwa sababu ya upendo na sadaka yake kwa ukombozi wetu. Lakini anayesikika mpaka kesho ni Kristo. Akapewa jina lililokuu kuliko majina yote, akaketi mkono wa kuume kwa Mungu Baba yake. Na hivyo hivyo kati yetu wale ambao ni wakarimu na kuwajali wengine na kujinyenyekesha kwa wengine na kujishusha kwa wengine ndio wanaosikika, lakini sio wale ambao watu wamejishusha kwao. Hivyo ndugu zangu, jinyenyekeshe, jishushe, jitoe sadaka kwa ajili ya wengine, wapokee wengine hata wakikudharau. Jina lako linakuwa kuu kuliko wao, lakini ulitafute hilo jina. Hiyo ni hazina kwa Mwenyezi Mungu. Tujaliwe maisha ya jumuiya katika ukamilifu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame sasa na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu moja.
Ndugu zangu, kuna karatasi humo kwenye bench. Tusali tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya jumuiya, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu napoadhimisha jubilei ya miaka 50 ya maisha ya jumuiya ndogo ndogo, jumuiya zetu zipate kuimarika. Mungu mwenye neema na upendo, ya uwepo wa jumuiya ndogo ndogo zake kama njia mpya ya kuwafuasi, tunawakumbuka na kutoa shukrani kwa maaskofu waasisi ambao kwa upendo wao Yesu na kwa kanisa, kwa ukarimu walibuni mfumo huu wa kichungaji. Mungu Baba tafakari. Tunaomba matunda ya sinodi ya maaskofu juu ya ushiriki 2024 yapate kutimizwa kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zilizoimarishwa upya. Washa ndani yetu moyo wa kusikiliza, kutambua na wa kushiriki kikamilifu tunaposafiri pamoja katika utume wa uinjilishaji. Mungu mwenye neema, utuimarishe katika imani, matumaini na mapendo yetu, ili mbegu za ufuasi wa Kikristo zinazopatikana kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zilizo hai ziweze kubaki kuwa zawadi kwa kanisa na ulimwengu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele.